Na moja kwa moja mie na kunjua jamvi hili na taarifa kuwa Wizara ya Afya katika kaunti ya Bungoma kwa ushirikiano na AMREF Africa inalenga kutoa dawa kwa zaidi ya wakazi 150,000 wa maeneo mbalimbali juma hili ili kupambana na magonjwa yaliyosahaulika. Nampisha mwanahabari wetu Jeremiah Wekesa na uketo wa taarifa hiyo.
Msimamizi wa ugonjwa uliosahaulika katika kaunti ya Bungoma, Robert Wetoto, anasema ugonjwa huo ukiwemo matatizo ya minyoo, funza, bilharzia, kichocho na ugonjwa mwingine ambao sasa Wizara ya Afya imeweka mikakati kwa ushirikiano na AMREF kuangamiza ugonjwa huo ambao bado ni kero katika jamii.
Magonjwa ambayo support yake ni kidogo kutoka katika wizara, na hata sisi wenyewe kama wananchi hatushughuliki sana na magonjwa hayo ambayo yanasahaulika. Magonjwa yasahaulika ni magonjwa kama minyoo, ni magonjwa kama bilharzia, ni magonjwa kama jiggers. Jiggers ni funza. Hiyo yote ni baadhi ya magonjwa ambayo yamesahaulika ili yaweze kukumbukwa na kushughulikiwa. Kama wizara imeweka mikakati ya kuweza kuona kama inaweza maliza, tutashughulikia haswa kabisa kwa minajili ya kuona ya kwamba tunaweza maliza magonjwa haya.
Aidha, Wetoto aliongeza kuwa dawa hiyo imefanyiwa majaribio ya kutosha na ni salama, huku akiondoa dhana ya baadhi ya makanisa kuwa ni ya kupanga uzazi, akiongeza kuwa watatoa dawa hizo katika maeneo kadhaa yakiwemo masoko, shule na hospitali.
Ya business, women rep, kutoka katika sekta za church kwa minajili ya kuweza kuwahamasisha ili nao waweze kufikia kila wananchi katika Naitiri kwa minajili ya kuambia kwamba Wizara ya Afya inataka kufanya kazi ya kufikia wananchi, kuwapatia dawa za minyoo na dawa za bilharzia tarehe 25 hadi tarehe 29, na tutatumia strategies. Tutatumia strategy ya kwanza, tutakuwa tunatembea nyumba kwa nyumba. Kwa hivyo ukiona madaktari wetu wakikuja kwa minajili ya kupeana dawa, juu ya kwamba ni kazi ya serikali, na tena tutakuwa na madaktari wengine katika soko, watakuwa katika soko kufikia wale ambao ni wa soko, na tena tutakuwa na madaktari wetu wakienda kwa shule, tena kwa shule tutawafikia.
Naye msimamizi wa AMREF Afrika Magharibi mwa Kenya amesema kuwahusisha washikadau mbalimbali ni kuhakikisha kuwa watu wote wanaotarajia kupata dawa hizo wanafikiwa ili kuangamiza kabisa ugonjwa unaolengwa.
Coverage, kila mtu akunywe dawa, eh? But also we look on the geographical coverage because dawa tunaweza target the 163,000, but geographically we have not covered every corner. So when we are looking to the parameters or measure performance, we shall look into the two.
Baadhi ya washikadau waliohudhuria hafla hii wameahidi kushirikiana na madaktari ili kila mmoja anayestahili kupokea dawa anafikiwa na kupokezwa. Nikiripotia TV Magharibi kutoka katika kaunti ya Bungoma, jina langu